Shalom, shalom. Haleluya na Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni, hongereni sana kwa kumaliza mfungo wa siku 7. Naamini mmemuona mkono wa Mungu sana. Mmeuona mkono wa Mungu sana wiki jana, na kwa yale tuliyojifunza, natumai ya kwamba kuna mengi ambayo mmetoa kule kwenye kujifunza kuhusu mifungo, kujifunza kuhusu uhusiano na Mungu, kujifunza kuhusu kumtanguliza Mungu, kuanza na Mungu na mengine mengi ambayo tunaweza kuwa tulijifunza. Na kama kuna mengine ambayo wewe special, ilikuwa special kwako kabisa, yani iligusa moyo wako sana, unaweza ukatuma kwa comment hapo chini tujue na wewe ulijifunza nini. Lakini zaidi ya yote, leo ni siku ya 8 na wakaribisha sana kwenye siku ya 8. Najua cha kwanza kabisa kwa yule ambaye anasema akimfungu na kuwa mrefu, yani unanilemea, au anaona yani si leo ningeacha tu, kuna ulazima gani? Hayo mawazo yote, hizo hisia zote, kama nilivyofundisha wiki jana, kumbuka kuwa unaenda kwa Mungu na mwambie Mungu, ninaomba nisaidie nguvu. Sio autoe, hapana. Mwambie akusaidie nguvu ya kufunga, akupe nguvu ya kufunga, na nakuhakikishia kwamba utauona mkono wa Mungu, utamuona akikusaidia sana. Leo siku ya 8 tutaomba kwamba Mungu asaidie au kufanya kazi kwa mioyo yetu. Na sababu ya ombi hili ni kwa sababu Biblia inasema katika Mithali ya kwamba ndipo kutokapo chemchemi za uzima, umaanishi inaweza ikatoka mauti. Lakini zaidi ya yote, ugumu wowote ambao tunakutana nao katika kubadilika, katika kutenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu hutokea kuanzia mioyoni. Kuna vita vikali kwenye mioyo yetu, na ndipo ambapo shetani akitaka akupeleke mbali na Mungu huanzia. Atakutamanisha kitu kingine, yani kuna vingi atakavyovifanya. Kwa hiyo moyo ni eneo moja la muhimu sana katika Kristo, na kuhakikisha tunaomba kwamba Mungu afanye kazi kwenye mioyo yetu, basi ni moja ya ombi ambalo nimeona ni muhimu sana tukaliomba siku ya leo. Unaweza ukamuomba kwamba Mungu, nisaidie moyo wangu kwa sababu huwa nakasirika kirahisi. Na moyo unaenda sawasawa na ufahamu, pamoja na ufahamu. Kwa hiyo kuna vingine inakuwa vinatokana pia na ufahamu, kitu ambacho nakijua na kinapelekea namna fulani unavyowaza, pia inapelekea unakuwa na hali hiyo ya moyo, ama unakuwa na maisha fulani, ama unakuwa na kitu fulani, tabia fulani ambayo unaona haimpendezi Mungu, lakini natokaje? Kwa hiyo Mungu aanze kufanya kazi kwenye mioyo yetu, aitakase, aisafishe, airekebishe na mengine mengi ambayo anaweza kafanya. Kwa hiyo tafakari siku ya leo huku ukimuomba Mungu sana. Mwaka huu tunatamani kuenenda kwa njia za baba zetu, kumjua huyo Mungu wa baba yetu, lakini zaidi ya yote kutembea katika njia zake, kutembea katika uwepo wake. Na hatutaweza ikiwa kuna vitu ambavyo vinatuzuia kufika. Ikiwa mioyo yetu kuna vitu ambavyo havikutakiwa kuwepo lakini vimo ndani, kuna chuki, kuna hasira, kuna ugomvi, kuna usengenyaji, vyote vinatoka moyoni, vinatoka moyoni. Hakuna kinachotoka nje ya mtu. Kwa hiyo ni Mungu aanze kufanya kazi kwenye mioyo yetu, aanze kufanya kazi kwenye fahamu zetu, aanze kuturekebisha. Kwa hiyo nikutakie mfungo mwema siku ya leo. Hata leo tutakuwa na maombi kama kawaida saa 5 nitakuwa live pale Facebook pamoja na YouTube. Kwa hiyo tuonane wakati huo ili tuombe kwa pamoja na tutafakari na kuchimbua kwa ndani zaidi. Lakini endelea kuomba na naamini Mungu atakusaidia. Kumbuka, omba, endelea kubisha hadi itokee. Na kutakia siku njema na mfungo mwema. Shalom.